Nilikuja hapa tokea muda wa saa 1 kamili kwa ajili ya zoezi la kuja kupiga kura, lakini tulikuwepo hapa kwa muda kama muda wa zaidi ya lisaa moja, masaa mawili bila kuona vifaa vya uchaguzi vimeletwa. Kilichotokea ni kwamba tukajaribu kuhoji maaskari waliokuwepo hapa pamoja na mawakala kwamba ni nini kinaendelea, na bahati mbaya zaidi ni kwamba hatukuwahi kupata jibu lolote la kueleweka kwamba nini kinaendelea. Baada ya muda kidogo kama nusu saa, akaja mtu ambaye ni msimamizi wa uchaguzi, alikuwa amevaa nguo za Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na askari ambaye alikuwa na cheo cha nyota moja. Akaja wakatoa taarifa kwamba kituo kimehamishwa kutoka kituo hiki kwenda kituo cha shule ya msingi Mavurunza. Lakini sasa tukahoji kituo kinahamishwa vipi, kwa sababu hakuna taarifa zozote ambazo zilikuwepo tokea mwanzo kwamba kituo kimehamishwa. Sasa tunajiuliza kwamba kituo kimehamishwa vipi wakati majina yalibandikwa hapa, maaskari wamelala hapa, mawakala wamepangiwa hapa. Baadaye tunaambiwa kwamba kituo kimehamishwa. Inatuchanganya. Watu wametoka, wameenda shule ya msingi Mavurunza. Wanarudishwa, wanaambiwa kule hakuna sehemu ya kupigia kura, warudi katika kituo hiki hiki ambacho ndiko mahali walikojiandikishia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wamekwisha kata tamaa, watu wameondoka wamerudi majumbani, kina mama pamoja na watu ambao watu wazee wote wameondoka wamerudi nyumbani. Hatima yetu hatuielewi sasa hivi ni nini. Na tatizo ni kwamba hatupati mtu wa kueleweka ambaye anaweza kutupa taarifa rasmi kwamba tatizo ni nini.
Nimehamishwa kutoka St. Peter kuja hapa. Tumefika tangia saa 12 asubuhi, tukapata ni kituo ambao majina yetu tumehakiki pale na tulijiandikishia pale, na uzuri walileta na askari wa kulinda kule waliolala pale, wakaleta na wasimamizi wa uchaguzi pale, lakini mwisho wa siku naambiwa kile kituo hakipo, tuje tupigie kura hapo. Sasa sijajua kama ni kituo hewa au ni vipi, na kama walijua kile kituo hakipo, kwa nini walileta maaskari wa kule, na kwa nini walileta na wasimamizi wa uchaguzi waje kule? Sasa hapo tunashindwa kuelewa, na kuna watu wengine wamebaki kule wanasubiria.
Kwa hiyo ni kama waraia wamesumbuliwa, sio?
Ni usumbufu uliopitiliza, kwa sababu kuna wamama wengine, kuna watu wana watoto wadogo, anatoka kwa mguu kule kuja huku na ni zaidi ya kilomita 2, na jua lote ile, na bado foleni naiona ilivyo ndefu, na tumekuja kuanza kupiga kura saa 5, niambie tutamaliza saa ngapi?
Nilijiandikisha kituo cha kupigia kura Malamba Mawili shule ya msingi na nikapangiwa kwamba nitapiga chumba namba 3. Tumefika tangu saa 11 mpaka sasa hivi ni karibu saa 6. Kituo kile namba 3 hakijafunguliwa. Baada ya muda tumejaribu kupiga simu kwa mtendaji wa kata ya Msigani. Akafika, alipofika akasema kwamba atashughulikia tatizo hilo. Lakini tukamwambia utashughulikia vipi, mbona masanduku hayapo? Akasema kwamba hayo masanduku yana utaratibu kwamba kila sanduku linasainiwa na askari. Askari aliyesaini masanduku hayo kuyahamisha kutoka kwenye kata kuyaleta shule kituo hicho hayupo, tume imemchukua wakamweka mgambo. Tukamuuliza yule mgambo mwenyewe yuko wapi? Akasema mgambo mimi sijui yuko wapi, lakini nataka kushughulikia swala la kituo kile kule Msingwa. Tukamwambia hatuwezi kwenda Msingwa, hatuwezi kukuruhusu wewe utoke hapa. Nataka wewe ukae hapa hapa tatizo hilo liweze kusevuka. Tukamwambia kwamba kwa sababu kuna mtandao wa simu, piga simu walete haya masanduku hapa. Akaja maaskari walio naolinda kituo hiki akiwepo na inspector na staff sergeant, wakamueleza, wakasema hawa watu wahamie chumba namba 4. Tukasema hatuwezi kuhamia chumba namba 4 wakati chumba namba 4 nao kuna wapiga kura. Je, tutakuwaje na imani ya masanduku yaliyomo mule wakati masanduku ya namba 3 hayapatikani na vitabu vyake? Je, kama sisi wananchi hiyo haki yetu tutaipata wapi? Sisi tunachouliza, tume ya uchaguzi imesema vifaa vyote imesambaza, kila kitu, hakuna tatizo. Sasa iweje sasa mpaka sasa hivi hivi vifaa havijapatikana katika shule ya msingi Malamba Mawili? Kwa hiyo tunakosa haki yetu ya kupiga kura.
Tatizo lililoko hapa ni kwamba kuna watu wamefika hapa toka saa 11 alfajiri, wamewahi ili kupanga foleni wapate haki yao ya kikatiba. Kilichoko ni kwamba vifaa vya kupigia kura havijafika. Kuna kituo namba 3, yani mawakala wamefika, maboksi ya kupigia kura hakuna. Kuna vituo vitano mihuri hakuna. Lakini pia kuna baadhi ya mawakala wamegoma kwa sababu waliahidiwa watapewa 60,000. Mwisho wa siku ni kwamba wamepewa 40,000 40,000, kwa hiyo wamechukua 40,000 na kazi wamegoma kufanya.
Kulikuwa kuna tatizo kidogo la kwenye kituo kimoja cha namba 3, lakini baada ya kuja hapa na kuongea na wananchi wakanielewa kwamba tunahamishia kituo, tumepata chumba kingine cha kuhamishia kituo hiki, na wao nimepata daftari zao nimeweka hapo, wamenikubalia. Kwa hiyo naona kwa sasa hivi sidhani kama kutakuwa na tatizo.
Tulikuwa hapa katika kituo cha Malamba Mawili, tumeongea na wananchi na kulikuwa na matatizo kama mlivyomsikia mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Lakini baadaye mtendaji wa eneo hili ameeleza kwamba matatizo ambayo yalizuka tangu asubuhi amesha yatatua. Kwa hiyo sasa watu watapiga kura, na amewahakikishia wananchi kwamba upigaji wa kura utaendelea hata baada ya saa 10. Atakuwepo askari atasimama nyuma ya mtu wa mwisho, alafu zoezi litaendelea mpaka pale watu wote watakapopiga kura. Kwa hiyo kutoka hapa Malamba Mawili ni mimi Elvan Stambuli wa Global TV. Asanteni sana.